God. Just like the prodigal son, an old man of 78 years returned to his homeland Tanzania after being away for 48 good years.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
This follows after the gentleman made an effort of visiting the Arena of Liberty and Solution Inc. Church, where he met the anointed man of God, Nabii Oje, who prayed for him and anointed his journey back to his homeland, Tanzania.
Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo akiwa ni Bwana na Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu, nilikuja hapa kwa mtumishi nikamwombea, aniombee safari ya kwenda Tanzania. Mungu alinitangulia njiani kote, hakuna mahali popote nilipofuata njiani kote, sikufuata chochote mpaka nikafika Tanzania salama. Bwana asifiwe sana. Miaka 48 nilikuwa nimekaa Mombasa, siendi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Wali 47, Bwana asifiwe sana. Nilipofika kule walishangaa, walikuwa wafikiri nimeshakufa tayari mimi.
Uliketi Kenya miaka 48 bila kurudi kwenu. Mpaka watu wanafikiria ulikufa.
Amen.
Eh?
Mungu alifungua njia pande zote, sikuzuia njiani popote, mpakani sikuuliza chochote mpaka nikafika nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Wakakuona. Hawakutoroka.
Walishangaa.
Eh?
Bwana asifiwe sana.
Hiyo ni baada ya kuja hapa kuombewa.
Bwana Amen.
Jesus. Jamani, ushuhuda zenye ziko hapa ziko kali kali.
Amen.
Hey!
Bwana asifiwe.
Shuhuda zenye ziko hapa ni kali kali.
Amen.
Kali.
Umerudi kwenu baada ya 48 years.
Amen.
Jesus.
Amen.
Hapo ulitoka ukiwa umri gani?
Nilikuwa na miaka 30.
Jesus.
Amen.
Umerudi baada ya hiyo miaka yote. Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Jamani, jamani mshangilieni Bwana wa mabwana. Asante sana baba.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Namshukuru Mungu alinipokea vizuri. Ikawa shamba zilikuwa zimepeanwa kila kitu, lakini Mungu ni wa muujiza. Hata sasa hivi ninayo shamba yangu sasa najenga. Na nataka nijengewe.
Huko ulipewa yako pia.
Bwana. Yangu mwenyewe ambapo alikuwa ananipa.
Jesus.
Hata sasa nataka nijengewe. Bwana asifiwe sana.
Asante. Aha.
Namshukuru Mungu. Ushuhuda wa pili, nilikuwa nimeteseka kwa bawaziri.
Aha. Ulikuwa?
Na bawaziri ilikuwa nimsumbua sana tumboni. Yaani bawaziri.
Bawaziri ni nini?
The man testifies that not only was his journey protected by the man of God, but also he got well from a long-term health condition which had interfered with his well-being for a very long period.
Yaani bawaziri.
Bawaziri ni nini? Eh? Nieleze, nani anaelewa anachosema?
Ni nani? Yaani ugonjwa wa nani utoa kwenye nani, kwenye siri wakati unaenda choo nani inatoka nyama.
Eh. Oh.
Sasa nikaambiwa nitaenda kutolewa
Ulikuwa na huo ugonjwa? Aha.
Umenisumbua miaka mingi sana.
Aha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipokwenda kule wakanishughulikia, haikuwezekana, nikaambiwa nitapigwa operation.
Eh. Eh.
Wakaniambia nitatoa 100,000, 230,000.
Eh. Mhm.
Lakini nilipofika pale yule daktari akaniambia hapana, naweza kufanyia nikufanyie operation ikawe ni nani ibadilike ikue. Sitafanya hivyo. Nenda kwa wale watu wenye dawa ufanye nini? Upewe dawa. Sikufanikiwa, Bwana asifiwe sana. Lakini Alhamisi iliyopita
Mhm.
ulikuwa na ubiri Bwana, nikachukua saa ile ulimaliza kuomba, nikachukua ile maji nikayanywa.
Aha. Kwa radio. Aha. Aha. Aha.
Hata sasa bawasiri imekwisha, ni mzima. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa hapa. Mungu awabariki sana.
Umepona kwa radio Alhamisi usiku wakati naombea wagonjwa, ukakunywa maji, hiyo bawaziri imepotea.
Amen. Kisha ni mzima kabisa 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 kabisa.
Umepona mpaka saa hii. Mzima. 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 Kila bawaziri ya maisha yako.
Hey.
Jamani, shangwe kwa Bwana.
Amen.
Jesus, Jesus, Jesus. Hey, Mungu Arena of Liberty, mpeni shangwe tena.
Yeyote ambaye anasumbuliwa na bawaziri, Holy Ghost Asante sana.
fire! Ushuhuda wa pili na mtoto wa ndugu yangu.
Huo ni watatu.
Ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu ambaye yuko Morogoro, ndio anasimamia kiwanda kile cha nguo Morogoro na mashamba anaye mashamba ya katani, lakini anasumbuliwa na kitu kimoja, sukari. Nimejaribu kumwombea na nilijaribu kutafuta channel ya hapa wakati nilipokuwa kule sikuipata, lakini nataka nitengeneze channel na wewe ndugu yangu nitamtumia na nikuletee ili kusudi umhudumie. Ndio anasimamia kiwanda cha Morogoro nzima, ndio mkubwa kwenye kiwanda.
Yesu atamhurumia.
Lakini sukari imemmaliza.
Hiyo imeenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukitoka hapa mpigie simu mwambie nabii amesema sukari imeenda.
Glory be to God Almighty. As He did it in the beginning, He is doing it today.